Yangu kwa muda mrefu shemu. Yaani huwezi amini. Yaani nimelala njaa.
Hapo shemeji yangu na utani. Umelala na njaa sasa kwa nini? Eh?
Yaani muda mrefu nimelala peke yangu ila jana.
Eh?
Nimelala na njaa huwezi amini mzee.
Ah, sababu iliyokufanya ulale na njaa.
Yaani life ya mtaani yaani wazee wachawi wachawi nini yaani. Unajua wazee wa mtaani sasa ni noma, bora wafe yani. Unajua kipungua Yesu tutaishi maisha mazuri. Unalijua hilo? Yaani wale jamaa wawili wale wazee wa zamani yani.
Eh.
Wakipungua tunaishi maisha mazuri.
Eh.
Kufanya fanya mishi yani unakuta wazee wachawi wachawi. Yaani wazee wale unajua wazee wa mtaani sasa ni noma, bora wafe yani. Unajua kipungua Yesu tutaishi maisha mazuri. Shehe unaambiwa kuna siku nimemwazima mtu sabuni ya kufulia mzee.
Ehe.
Kauli ina nywele unaambiwa. Yaani maisha ya Waswahili magumu kule ninapoishi kishenzi yani.
Kweli?
Ah, isio usipimi yani kule ninapoishi.
Eh?
Yaani maisha yako ya ajabu kishenzi yani.
Kwa sasa ulivyomwazima wewe sabuni akarudi na nywele.
Yani.
Ah, bana sio kwanza nikamalizie nguo kuianika.
Pia. Hapo sema.
Nakuja sasa hivi endelee kumalizia.
Poa sema.
Mume wangu. Asa uko dirishani unakuja kufanya nini? Eh?
Kwani uko na nani ndani?
Niko na mdogo wako. Watu wanakufikiriaje wanavyopita na kuangalia wanachungulia chungulia nyumbani kwako?
Sasa kwa nini anafika bila kupiga simu?
Jamani, mbona hujiamini wewe? Eh?
Braza vipi?
Wewe acha tu.
Yaani shemeji yangu sio mara ya kwanza. Yaani tabia yake imeshakuwa too much. Eh? Watu wanatufikiriaje hivyo wanakupita wanakukuta wanachungulia hapo dirishani?
Braza vipi?
Ah, ifanyie vizuri.
Acha hizo kuwa ndo nini?
Basi tuende kabadilishe hizo nguo.
Acha uswahili huo. Angalia sasa mwagiwa maji. Sasa leo mwagiwa maji braza, kesho unamwaga tindikali. Nakwambia hivyo. Sasa njoo nishache chungulia chungulia leo mwagia maji leo. Nipeleke mwambie acha ushamba.